Hello my world people. This is Director J. Kama kawaida na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Asanteni sana guys for your love and support. Tumefika hapa just because of you. Kama si nyinyi manze, hamngetufikisha date 5 Thursday, Friday 2023. We appreciate a lot. Imekuwa almost a year na almost inaelekea miaka 2. Mkuwa mmetushika mkono, hamjaichoka na sisi and we really can't choka na nyinyi pia. So kumekuwa na sijui ni allegations ama ni rumors ama ni nini, but there have been something imetokea na imetokea jana. I want to talk more about this coin marketing thing yenye nafanya in my channel, in my page, YouTube channel. Guys, before I talk about coin market, you've been with me. I've been struggling alone, doing things alone. That is me and my family. That is me and my wife. Doing even before she came nini on board, maybe kwa wale watu wananijua vizuri, I was still struggling. I've never ever sijaifanya anything yenye inaweza kukula do ama ukafanya nini. Hata I can remember wakati nilikuwa na advertise ile ya Safaricom, there was a time watu wawili watatu waliniambia like credit kwa hivi na hivi na hivi, so I contacted that guy and we just cancelled the deal, unaona? And from there I think hao watatu I refunded them their credit. It was around 50 bob, 300, ikienda sana 500, and we've come all this way. That's why wanaita my family, my everyone, my everything, because mi nimefika hapa juu yenu. So hii coin market nimepata, I met these guys like 3 weeks ago, tukaongea vitu nyingi. Sitaki ni saina brief tu because I'm in a place whereby ni mingi haisikiki. Najua sijachukua footage kubwa, nimechukua tu kichwa, but hapa hivi around, kwa wale wanajua Embakasi, they know it. Unaona, sija post any video leo. Nilipost tu jana ya ofisi, na si ati sikuwa na video zingine za kupost. I had them, but nilipata complain ya kwanza around saa 7 hivi that kuna maneno inaendelea ati it's like these people are scammers, you see? So I decided to do my investigation kivyangu. I've been talking with this guy. By the way, I've been online. Nimejibu watu hata hadi saa 8, saa 7 ya usiku nimekuwa on. So guys, what I want to tell you is anyone mwenye ana invest sahi, stop it. Don't do anything right now. Sawa?
Yeah.
This case is in police case. It is with DCIs right now. Sitakwambia I'm in a police station. Let me just tell you the truth. Unaona? Najua kuna wengine wamesema pale ati si wote tu waliingia through mimi, kuna wengine wanaingia through Bavakas na nini. All these are family to me because we are working in the same industry and I respect them. Though si wengi tumeongea, but hata nimeona kuna group nimeaddiwa ya WhatsApp and in this group nimeona kuna vitu mingi sijajibu anything because, ama umejibu kitu?
Ah, sijajibu kitu.
Sijajibu anything because nitasema nini guys, eh? Hizi vitu zote we are trying our best. Guys, you don't know how it is hard to make a brand. I hope you guys mliona vile Mungaivu, ule mtu mwenye alimtusi, sijui huo alikuwa boyfriend yake, vile alifanya. You know, that's why ulipata hata hakuna mtu mwingine aliingililia, alideal nayo, na pia wale wengine waliingililia. Okay, sisi tulibaki tu kwa umbali, unaona, because si wote wako close, but we tried our best mahali penye tunaweza. So what I'm trying to say, kubuild a brand ifike mahali sasa Truke imefika, siwezi sema ati ni hiyo brand ni ya kuja kuibia watu pesa zao. Hiyo brand si ati ni pesa, ni brand ya kuja, it's an assisting brand, not a robbery brand. Sijui ndaitaje. Unaona? It's not a place whereby thieves are here to we are here to train thieves ama nini. I decided to work with these guys because of their legitness. I saw in Bavaka, the guy sent me, I'm gonna show you all these things, eh? I think you're gonna play that nini screenshot Nini the chat yenye tumeongea na yeye.
Video.
Oh, aliplay hiyo alitutumia video ya Bavakas kwanza, as in ndio atuonyeshe hii kitu iko sawa. Alitumia Bavakas pia akatutumia ya Ngigi. So that's why we approved na akatuambia it's registered.
Maureen.
For real, their company is registered and verified. And I think ndo mtu ako registered ama verified lazima kuwe ame go through the government. So that's how we saw their legitness, and for us even we invested and we withdraw and saw that it's really coming out.
Hata pia mimi nimepoteza do hapo. Saizi kuna zetu zimekwama hapo. You can tell them.
Yeah, it's not that ati we are there. Juu nimeona pia messages kwa group wanasema maybe tumeshikana na wao. No. We can even show you how they approached us.
So you guys, I can ask you this, eh? I've stayed in this business for over an year. Do you think in 2 weeks' time I'll ruin my business? Of course, I can't let somebody ruin my business just because of 15,000 maybe zenye ananilipa. Unaona? So, by the way, kulikuwa na contract. Kulikuwa na main contract yenye tulikuwa tunaenda kufanya. Even I have done the video. I have done the video ilikuwa I just give you all these details after the DCI's investigation na nini, because I want each and everyone mwenye amekoniwa anything yake imeenda, just stay nini positive, just believe and trust in me the way you've been trusting me all those time ama months ama years we've been together. So mistake moja isifanye useme ati 2K ni con. I'm not a con and I've never been a con. I'm a fourth born of six kids ama six family.
Out of six.
Hao watoto sita, I can tell you guys, mimi kwetu for real, mimi ndo nategemewa. My mom hata sijamwambia hii story because I definitely ata faint because she has been trusting me in my business and everything. Like pale vile mnani text, by the way, I appreciate venye mnani text. Kando na hiyo group vile nimeona maybe watu wanaongeongea, na appreciate wale wanaingia inbox yangu, na hakuna mtu mwenye ameingia inbox yangu nikakosa kumjibu, although we are many, kwa sababu nimepata over 80 people, si ndio?
Ni mingi.
Yeah, over 80, over 100 people wanani text, wananiambia hivi hivi, but I like the kindness mnanionyesha mkini text, so I can't reply that rudely ama in any way. Kuna watu kadhaa tumeongea na wao, they can approve that in comment section. Guys, trust in me, just believe in me. But one thing nitakwambia, don't invest anything. Let the money yenye umeweka pale tushughulikie hiyo, tujue venye itapatikana ama venye kutafanyika, cause me I'm just a nini, a YouTuber. I've done vitu mingi kivyangu, but ikiwa ni wakati wa criminal, tunaachianga serikali yetu. That is their job. That's why unaniona mahali niko just hapa nyuma.
Ni Embakasi wanajua. Okay, wenye wanajua hii place maybe you can tell people ni wapi.
Yeah, I think unaweza nitolea hiyo nini, hiyo inaitwaje, hiyo OB niwaonyeshe tu.
Yeah. Oh, iko hapa. Sitoi tu.
Sawa
Kwa hiyo mfuko ya kando.
sawa guys, eh? Wakati nilipata hii maneno nilipata around jana saa 8 hapa.
Hapa.
Hiyo saa 8 nilipata saa 8 ya mchana hivi ndio nilipata hizo maneno.
Ndio tulienda.
After nimepata hizo maneno, nishiki hapa. Sawa. After nimepata hizo maneno, nilikuwa na clients fulani because mnajua guys, niko na cases kama hii hivi nashughulikia. Unaona? Na kuna zingine bado nashughulikia behind the camera. So vile nilikuwa nao wasee, mimi saa ingine, okay, you know my phone ina lazima ikuwe tu nini on maybe juu ya wifi na nini. So nilikuwa nimeweka pending simu yangu because I was recording with the video na with cameras na nini na nini na nini in my office. Nimekuja kushtukia. So hiyo saa 8 niliona watu kama watatu hivi wanne. Hao ndo waliniambia kuna hivi na hivi na hivi. Nikamwambia hebu nipeni hizo screenshot nione. Wakanitumia screenshots na mi I forwarded the screenshot to that guy. Unaona, the marketing guy mwenye I've been communicating with. I'll tell you the old story. But wakati nilipata hivyo aliniambia atawashughulikia. So wakati clients waliingia, niliweka simu kando. Around saa 4 saa 5 hapo ndo nilikuwa namalizana na clients. Saa 4 saa 5 hapo saa 6. So wakati naingia online, we manze, watu wengi wako hapo wakiniambia, oh, Director J nini, but I appreciate kwa wote wenye wameni approach because hakuna kuna mtu mmoja ameongea rude kweli inbox?
Hakuna.
Nobody, and I appreciate that love.
Na ukiwaambiwa kuwa patient, they just be patient.
Yeah, even the ones who are calling, I appreciate a lot.
I think they are restless.
Na mimi respect yenu, I won't just throw it ati kwa mtaro. I know one thing. Mi nimetoka ghetto, nimefika place nimefika juu yenu. Unaona?
Juu ya this brand of mine, True KTV. If it was not True KTV, I won't be place niko sahizi. So wakati saa 5 hiyo, saa ilikuwa saa 7 hivi, right?
Yeah, saa 7 ndo tulikuwa tunatoka kwa
Nilipata hiyo information, yes, saa 7 guys, eh? 'Cause kwa siku naweza deal na client kama watatu hivi, wanne. So nikideal nao watu watatu, nawapatia tu time hii, kuja hii time, kuja hii time, kuja hii time. So wa mwisho nilimaliza na around hapo saa 6 hapo, saa 5, ilikuwa saa 6, saa 7 ama hapo.
saa 6 ikielekea saa 7.
So wakati niliingia nikaangalia, mi niliongelesha, nikajaribu kuongelesha huyu msee, nikaona vile anabonga, this thing maybe kuna hivi na hivi. So nilidecide nikaenda to my nearest police station and I took an OB. Is this here? Here it is, eh? Imara Daima Police Station, Embakasi sub county. Maybe kuna vitu zingine ufai kuexpose maybe, but ni sawa guys, nilikuwa nataka tu kuonyesha kila details. So I took them, alafu wakanirefer direct kwa DCIs. But hii time niliongea na wao, niko na marafiki wawili watatu ma DCI. Hata nyinyi guys, kuna wengi sana nimewaconnect nao marafiki zangu, na mnajua you can acknowledge that one, eh? Wakati nilibonga na wao, they started doing their job, unaona, na wakaniambia sahi don't nini any information mpaka tukwambie. But the first thing, fika uchukue OB na nini na nini na nini. I took the OB na nikarudi home. OB nilikuwa nachukua around saa 7, sijui kama wakawa wameandika hapo.
Ile asubuhi saa 7. Hadi ni date 5.
Eh, saa 7 ya usiku.
Si ni date 5?
Yeah, ni date 5 guys, saa 7. Kauna
Date 5. Ndio hiyo hapa hata. 5 January 2023.
yeah, saa 7 ya usiku. So nilikuwa nafika kwa nyumba kurelax, ilikuwa saa 9 hivi. Nimeingia nimelala, by saa 1 nimeamkia Embakasi. That is the whatever thing nafanya saa hizi. I'm not going to post any video before I update you everything. I don't know whether saa hizi tutawaonyesha hizo nini kwa hii nini, kwa sababu we are not editing this video, we are just sending it direct. But we gonna record the whole thing, niwaonyeshe bado hizo video zote na conversation zote zenye tumekuwa tukifanya na wao. Thank you very much and may God bless you in wherever you are. Poleni, for real, sikuwa nataka hiyo kitu happen. I really don't know what to say, but I always believe in God, that God is going to do something. Sawa? One Kenya, one love.